بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bila shukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hii ni darsi ya kanda baada mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani wa khairi wa baraka, kila arurishizo za khairati zimo katika mwezi wa Ramadhani. Insha Allah Mujitu tufanye wote vitu katika wantu takabalila tuwasish takabalila insha Allah tukusamehela dhambi zetu, tuwasish takabalila insha Allah tukachila silaha huri na mulo, tuwasish takabalila insha Allah taala tukushpiti Lailatul Qadri. Na hizi zote ni katika asbabu peleka wantu jannani. Mujitu nashfanya insha Allah ahlul janna. Na chimshukurani Mujitu subhanahu wa ta'ala wa wantu wingi washtamano kama mwezi wa Ramadhani tawakhadiri umri wao ukomele karba Ramadhani waifilile, wako wengine wapete tawfiki kama mwezi wa Ramadhani lakini tawakamilisha waifilile, wako wengine makayana waliko Ramadhani makauta kudirkila, wako wengine makauwa waliko makani hawa wako hapo qadra kabili kami qadra kabili kawe isa umri ni wakati mahdudi. Sasa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ipokela na Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali sura ya mujitu hupendo zaidi ni je amali huo ni daima hata inawe haba, qalilun ma'a qalilin yakunu kathira, amali haba kabila haba ingine huwa ningi huo. Mfano nakabilowa isitwa muntu ondoshere na sala rakaa mbili tu za salatu duha kila muntu mbili tu, maka ni siku 360 na 360 chibigira fi mbili mbili manzine tayari pete 720 rakaa kila muntu. Mtume sallallahu alaihi wasallam de muntu tasalu rakaa 10, ama riwaya nyingine hadi rakaa 12 ije sala usalua qablia na baadia hizo hadire bana Allahu lahu baitan fil janna, mujitu tamakira numba katika janna. Kisa nakabiliwa lakini jisikumanganya kila muntu 12 kila muntu 12 kila muntu 12 wala tufaksali 12 kamara vile fijiri kabla fijiri mbili kabla ya shipindi nne hizo ziwe sita, baada ya shipindi mbili ziwe nane, baada ya magharibi mbili ziwe 10, baada ya ishai mbili ziwe 12. Isa 12 hizo wanaziona na khambila chiwawe arushizi kila munti sipiganywa na siku 360 katika maka stakulawila rakaa 4320 ambao takriban katika tizo ya rakaa 4000 ni nyingi zaidi. Sasa tena mtu chaondoka chiwawe barshiza kufunga Jumatatu na Alhamisi katika kila asubuhi ni siku mbili tu, asubuhi 52 ziko katika maka 52 siku mbili mbili manzine ni siku 100 na kamu katika maka miezi mitatu na kamu funzile. Ayamul bidhi siku tatu tatu tu, kila mwezi siku tatu, kila mwezi siku tatu. Baada maka ichimaliza siku 36 na mujitu kupiganiza fi 10 kama maka mzima wewe kushifunga. Sasa tena Qur'ani muti chisoma juzu motu baada maka chimaliza ni juzu 360. Sasa tena amali ya mujitu hapendi ni mtu kufanya amali nyingi basi kilata Ramadhani imalize Qur'ani zima kilata, sunna zote kizilata, sadaka zote kizilata, kulina paka Ramadhani takuyo nayo Ramadhani shpela wayo kichibarsha lamna gani shtakuinsho miezi 11 mingine ayajesero. Isa tena baada hapo kurba kuru ni mtu kuondoka baada Ramadhani, kuondoka kwa aina maasa mujitu subhanahu wa ta'ala. Na chintu muhimu shukuru baada Ramadhani ni kuomba dua wa wembe taqabalila, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mujitu kutakabala ni katika watu liwanilo takuwa, lakini tuwafanyize amali zote hizo tukutakabaloa ni mtu khasarete hapa duniani na akhira khasarete. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mo tafunga moya yao takpato taku ni ndara na oni pamo taksimama sala sala masku hadi taku yao takpato ni dafari tu Chintu yaye peto tako mujitu sifanye watu kama wea isa tena khasara kulu na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an shikiliza na katika aya mujitu mambiro walikuwa muke moi katika moyo wa Maka walikuwa ni ahmaq itachi so barabara walikuwa chondoka wanayonduzi chisfanya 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 nduzi hiyo mpaka chiwalkambara chiwalkambara shiko mala pili shifumura fumura fuma fumura kesho nakocheza tena chiltunga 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 sura ibile kambara sura shiko mala pili hilfumura ilfumura ilfumura zimai. Samuji subhanahu wa ta'ala tile wala takunu kallati naqadat ghazlaha, siweni kama muke uje ondoshero tangilo tangilo fungilo fungilo iyo luzi lake min baada quwwatin ankatha walu mele shikamene barabara ondoko fungo fungo nasi baada yasi pata lailatul qadr inshallah wasi nasi tusameh hala dhambi zitu inshallah taala wasi chila sila huri na mulo sichondoke kuburmusha amali hizo kafanya amali hazimridhishi mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa lelo darsi ya lelo ni asbabu almaasi, ni humpeleko muntu maasa mujitu subhanahu wa ta'ala na nini dawai mbele ya kandra mujitu subhanahu wa ta'ala wote witu alhamdulillah maamina hamina kwa mujitu kasa kila chintu hamina kila chintu kwa mujitu na kuona hamina kwa mujitu mpaka kalbini kako hata zawe tukufanya tasa manzi na ilmu nazo ukodhana muntu tumambila muntu treniadi kako tu adiro asiru fanyani kasirri qawlahu au ijharu bihi mukadhahiri innahu alimun haqiqa mujitu na iwa bidhati suduri skarshishiro zimo katika kalbi zako wene mazi zote naziwa isa nakusi hamina kwa siku ya kiyama hamina siku ya kiyama nako ziko hisabu hamina nako yuko mizani hamina mizani hiyo amalizo mbovu zikiwa nyingi takenda muloni chiwe zije sura zako ziwe nyingi takenda jannani hamina kwa tasimamua mbele za mujitu we peke hamina zote ziko hisabu. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, kama shtanga tu chishfanya chiwovu ya khairi takuona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ya shari kabla yashtanga takiziona. Isa baada hizi zote hamina mujitu na kichirangela na darbini yake chimaliza chiwekele malaika wawili yawe taktemuko manziwa nakaandika yawe nafanywa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, wana katika kila kitu ya'lamuna wanaiwa ma tafaluna, yani nafanyo na wanakaandika. Chimaliza chenda takuwa chiwocho wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu mujirshtamtomolela kitaban yalqahu manshura huwa iqra kitabak, soma chiwocho kafa binafsika alyawma alayka hasiba, utosha wewe kwa kusema huyo humtahaji bamun kusabata kila chintu utakuona na purufu na evidence zake. Isa baada wasi zote chinaiwa hamina mujitu chinaiwa iko hesabu chinaiwa kwa malaika chinaiwa kusiku ya kiyama ifakatilo chintu chaba na shukuru. Lakini mbona kwa sababu gani honduko maasi mujitu ufanywa maasi hayamridhishi mujitu? Nini sababu? Sababu mbele maasia niyo hiyo maasia mbele chive hiyo maasia ni niyo maasia ni zitu ziwili. Maasia ni jawabu yawe amurila fanya chizafanya maasi mujitu amurila sala amurila somo amurila zaka amurila hija. Isa chondoka chizakisfanya zitu izawe amurila takondoka takuwa maasi ze mujitu chiragisha sala maasi ze mujitu chiragisha kutomora zaka maasi ze mujitu chiragisha kenda hija nawe na uwezo maasi ze mujitu. Isa zote hizo chiwawe amurila funga tukuondoka kufunga maasi ze mujitu na muntu maasi mujitu ina iqabu usulo na kudirka kwenda toba kuruda kamujitu kurakibisha ruhuye kinendra. Maasia ya pili ni niyo ni isa iyakanda amurila chintu ya pili rebela chintu kufanya sizine chondoka shfanya ni madhambi, sibore chondoka chibora ni madhambi, sihamate wantu chondoka chihamata ni madhambi, sifanye unamima khtakodhi apa peka apa peka apa khsana sulani yayo wantu Uislamu wana tiranganike tiranganike kulana iyo shfanya ni madhambi. Sije riba chondoka chijariba ni haramu.
Isa zote maasia ama upatwa madhambi wawe tufanya yawe murila ama kwawe fanyize yawe rebela fanya takuwa maasi ze mujitu na watu maasi wenewe mujitu jalla jalaluhu wadarbatilile mahala hapa duniani watira katika dhiki na adibu na akhira wadarbatilile mulo waliyadhu billah chiwao kudirka kuleta toba. Isa tena nini sababu zompeleko muntu maansa mujitu na aina miwo na aina mpendo na aina mamino na aina mtiyo na aina siku ya kiyama sifakatiri iko adhabu alqabri iko adhabu nari zote naziwo. Nini sababu mazao mpeleko muntu kuondoka fanya madhambi yakanda na kabiloa ihmalu lahli tarbiyatu auladi wazele chiza kujiwisha makorsho ya wana wao chondoka chikosha mana mahala hapo huzo midoroga maana oyo fursa kubwa itakenda takuvuta midoroga ama takuza takiingia katika midoroga chimkosha mana mahala wizi maya alsuku yiko na yakhshera nafanya wa yalsuku na wizi chimkosha mana mahala haisalowi hatiyo mujitwa nini yiko naye kwa ina kuondoka nafanya zintu kama izoya. Isa ni muhimu mdhave na mkorsho maana wo kurangala mahala zave mkorsho. Kullukum ra'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam wote winu ni wenye kulinda pela mas'uli, na kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja pela mas'uli takuondoka takuzoa mas'uli yaye pela siku ya kiyama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa katika makorsho maana chiza mkorsha korsheza mathari mzere khabardari nakutumikila doroga nakutumikila jabu za haramu nafanya maana ona kurajisio na kizuona ondoka mbene mimene mbene maana kazi fanyizo maana mzere chia naye farmachiani ambo chia naye ye kutumikila doroga chia naye akhiri maana oyo naye kutumikila doroga maana mizi baba aliko mizi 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 akhiri maana naye ingia katika kazi ya kubora zitu kama hizo ya maana mbele usababisho kulu maana kuondoka kumansa mujitu ama si kuondoka ni katika mabarsho na makorsho wa mtu kurshiza mahala dini mahala nakasa adhan mahala nakuona watu nafukata misikitini baba nafukata misikitini amiazi khajazi kumbana nafukata misikitini naye hufakata lakini kwa mahala borelo katika numba baba anakujiwisha sala mama anakijiwisha yenda nakasa adhana kakuifikirlo sala maana hocho tariku salati ni katika makorsho yake sachuwaye korsheza mi ya khairi mi utio mujitu adhana zitakasowa wazee wanafakato kudadharato maana oyo ondokera jisa sura ya pili. Sababu ya kuondoka kwa mujitu ni kuwa mtu ni ghafila na malengo ama hadaf ya ombilila mindesela kahsani hapa duniani niko waktish qadara kama 20 takufa ka 30 takufa ka 50 takufa ka 40 takufa ka 10 takufa ka 5 ka uzereni takufa sila siku yami takuondoko isa tena mindresela kwa sababu gani lesela ka wakati mahdudi umo katika imtihani wawe na kupimowa kuondoka mujitu wa ma khalaqtul jinna kuondoka kuwaumba majini wal insa ama wanadamu illa liya'budun illa moi katika hadafu kuu malengo makuu wae sababu kuu ya ayatela duniani ni maabudu ya mujitu. Isa choondoka we chumasa mujitu chiwawe hisi bayo hadafu na kusukumika tuwe na kiinendera tu khabardari hisi basababu yawe umbilila ni sababu kuu kuondoka kwawe na maasa mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tatu chiwa dini yo ni dhaifu, tuna dini zaidi kwawe bashiza kinu kanguchi hapa na wana vitu wingi wanakondoka usi ni hatari nkuru na imani yako husababika kwawe inakuwa dhaifu. Isa tena muda imani huwa ni dhaifu hapo nakabiloa taasi liannaka tuhibbu shay'an, weta kuondoka kufanya maasia kasawe nakupenda chitu nakupenda numba nakupenda biashara kuna pesa takuondoka hata riba nakupenda chintu hicho ama nampenda mwanamke na kuije shetani wakhosakarile takuminika fanya zina nakupenda chintu chawe nakupendo hadire chintu hicho la yuhibbuhu Allah mujitu hapendi, hapendi zina, hapendi wanafiki, hapendi mtu kubora, hapendi mtu kutana miriba na minini, lakini we nakishpenda. Isa imani hiyo ichiwao ni dhaifu itakhulata nikaondoka kufanya takhtisa mahaba ya nafsio kuliko mahaba ya mujitu subhanahu wa ta'ala.
Ama chiko chintu yabghaduhu Allah, mujitu ishkahata, lakini wena kishipenda. Kuna khamri, kenda kalabu, kenda kufanya zintu kubora na zingine, mujitu iskahata, lakini wena kupenda na kuona roho ya michuza doroga hizi, takpata pesa kaimahima, takuwa tajiri, takufanya jisi, takufanya jisi, chichi na khamri murugu wote takunaondoka jisi jisi. We nakupenda na shetani nakupenda nawe, lakini mujitu hapendi. Isa ichiwa imaniyo ni kamili na kabilowa tuhibbu ma yuhibbuhu Allah, takuondoka kupenda mujitu nakupendo. Mimi nakupenda kulala kama ruhu, lakini mujitu nakupenda mi kuondoka sala sala kashukuru takuondoka. Mimi nakupenda nyumba hiyo kama ruhu, lakini mujitu ati nitakupigana naye siku ya kiyama, muntu takhtaru riba tara mimi nakupenda kugura biashara, sina pesa nakita milioni yatakpanda miriba, nakupenda takpata mali takpata jisi nakutosha ruhu riziki ni zawa ndikilila shilingi ukabililoi, lakini nakuzora madhambi isa tena nakupenda, lakini tunampisa mahaba ya mujitu. Mujitu nakupenda zaidi bikulata hadire mtu adarbati zita na mujitu na mtumewe mtu takuondoka kwaye nakhtara mijabu ayo. Isa tena imani ichiwa ni dhaifu, mtu huondoka hazijali urasha nafsi yayo nakupendo hapisi ya mujitu nakupendo, lakini imani ichiwa ni qawiyi takhpisa ya mujitu nakupendo. Mujitu pendami sala ka wakati sala, mujitu pendami kuondoka kwa usizini ni mibardi ni mibarafu ni minini, maadama muradhi za mujitu mitakuondoka takuondoka kufanya hiyo mpeleke mtu imani kamili. Yale sababu ya mtu kuondoka mahasa mujitu subhanahu wa ta'ala ni aljahl, waye mtu ni ujahli, takhsoma haisi bai mujitu rebele ama amurile nini halali nini haramu akaka zote kabisa sawa sawa. Maana vitu wanasomeshowa wanakubarishwa Qur'ani tuputu, mara wanakubarishwa tahifdhi, wanakubarishwa fiqhi, wanakubarishwa sira, wanakubarishwa hadithi za Mtume, wanakubarishwa hayatu sahaba na zingine. Isa takiondokela ikakaki takizidanganya halali haramu kusichintu takiyusukumikira tu ye kisani tana chintu cha kuondoka kumreba. Ni lazima chintu hadia nkulu yawe takhadiru kuondoka mkamanawo ni kuondoka mbarsha dini, kuondoka kalbini kumjeza mujitu na mtumewe, ni kama mtu na mbarsho maanawe kuwela mudawe Mtume sallallahu alaihi wasallam barsheni wanawiwe kuwela tabara isa nawe ni kama chondoka mpamanawo dini ni kama na mbarsho mukowela katika mibahari mikuru. Dunia hii asiche na kinendo ni bahari ya ajabu, barari sambofu, fitna kaapa na kaapa, lakini isa chiwawe maana unaiwa kowela katika swimming hata chimlatira katika hiyo deep oko hazami takowela kowela takulawa salama, lakini chimlatire ya isi chintu ni mtupu takuzama baada nusu saa takuwa habari kwa ifile na ni jisiyo takumana chimlatira katika deep end wasaka midoroga mi wanafaki mi riba mi zina mi nini yote chimlatira hapo bila dini bila chintu kuondoka kwacho ndicho china hafidho takuondoka baada wake shadara takuzama. Sasa huyu Obama wani nakaso Obama, President Obama wawai ile tiza wazungu ni wale Islamu lazima iwe kafiri na wanawe wafanyize makafiri. Huyo Boris Johnson walikushishiro hapo kamgerenza waliko ni prime minister ye asilie wankule wa pili ni watatu bahakisi waliko asilie la zile Turki ni hafidhul Quran, lakini muda tokomeza ila sila dini kila kitu iwe ni kafiri iwe lelo sio dini kwa Amerika mkawankule takuondoka kipisa kigubisha. Sasa tena aljahli ni moi kaka hatari kuu peko mtu maasa mujitu ikwa ni jahili ya isi kwa mtu takfanya amali sura na janna takfanya amali bovu na yomu ziko iqabu za mujitu, hii ni halali hii ni haramu. Hiyo ndio tochi katika miza dini. Ya tano ni waswasatu shaitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam dini katika mwezi wa Ramadhani shetani wote ufungua mujitu fanyisa sahali kwenye ibada masiku ya kandra ichiwayo ibishila kesho ni Idi wote utufunguliwa isa tena hawalali masiku hawalali muti kufakataka apa na kaapa jisaya kangamiliza amali hizo yetalabalani kuwa itaktiluwa katika jahannamu muloni na yetitebalani kwa misendri mipeke takuzora wanadamu kila nao. Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala dili ya ayuha alladhina amanu, ini wantu na maminu mujitu la tattabi'u khutuwati shaitan, sondoki kurasha santi na palani za shetani za yakupikiroka hapa na hapa sizirashe chambo cha shetani kuwekelelo sipotere katika Sasa tena takuona we hata kama vile shetani halali masiku mazima na kuharibisha kwa sondoke sala fijiri. Weka alarm tkhabia waka bila takhatano tu snooze kabila kwa tu kadaratu tak saa fijiri lazima basi lina madama ila zero lina nisalle tu mata saa 2 hata saa 3. Hizo ni katika khatari ni shetani mujarrad inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, shetani ni adui mkuu wenu, ondokani fanyeni kama adui, simaabudireni shetani wa kuwantu maabudiru shetani. Mujitaka sura Yasin mujiru siku ya kiyama takumbusha watu alam ahad ilaykum ya bani adama, skintahadharisha skinirisha skinambila alla ta'budu shaitan, jiza maabudira shaitan innahu lakum aduwwun mubin, shetani ni adui dhahiri. Isa tena katika sababu ya sita upeleko muntu kumansa mujitu na aina iwe mujitu mamina na aina iwe ipo siku ya kiyama na iwa kwa mujitu na mmona na iwa kwa mujitu na mkasa malaika wanamona kila chintu na kandipoa ondoko mpeko mujo ufanye maasia ni hiyo al-ightiraru bi'afwi llah, ondoka kughurika na ije msamaha wa mujitu, afu ya mujitu kwa mujitu takambira ni wa mujitu ni ghafuru rahimu tu, mujitu takusameha tu, mimi nami takulbadu atilo janani kisa watu takingilo bila hisabu ha michisallo na watu 40 ba mtu janani ni watu wawili bachada kwa ni msura kenda janani stale kughurika na afu ya mujitu. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Hijri mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam na shukubure zintu ziwili, nabbi ibadi anni ana al-ghafur rahim, wa khubure watanawa wa mindi ni ghafuru rahimu, ondoko samehu madhambi yana makuru kiasi gani, arrahimu mukhassisu rahma rahmani khasas kwa kiyama kawantu chimtia mujitu. Kigawali cha pili hadiri wa ambile wa khubure nako watanawa wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na kuwa adhabu yake ni adhabu ya ulazo zaidi, ulazo taina matezo. Isa tena ni khatari ni kama kwa sababu wa mujitu ni ghafuru rahimu tu ruhadi na ina ana adhabu alimu ya mujitu takuliwana. Isa tena ya saba ni mtu kuondoka khtinda tamaa na rahma ya mujitu mpeleke kumaasa mujitu. Ni niyo maana takuwa na maansa na maansa na maansa takuwa wewe mtu mzima na kuona moyo tasa jambo hizo na kufanya tu maasi hayo, basi shetani takuondoka kutindisha tamaa wa amefanyizo midhambi aka bahari stashiba kwa wewe taksamehowa la si wajisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambila nashkhubure qul ambila ewe Muhammad hada ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi watanawa nondo shiro mfanyizo israfu mbushiro mipaka mbushiro haddi katika maasi ya mujitu subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, stindini tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha haqiqa mujitu yaghfiru dhunuba jamia, mujitu husameha madhambi yote. Shetani sondoke kutindisha tamaa kwa mujitu akusamehi, wala maadamu sondoke kutindisha tamaa muwechirunda ka mujitu, mujitu subhanahu wa ta'ala tukudafura akusameha. Ya nane kulito muntu kuondoka maasa mujitu subhanahu wa ta'ala ni al-ihtijaju biqadari llah, kuondoka kutumikila hoja kuwa min kudra mujitu tu yemene chisula batakurongora yemichiwamina ndikilila jisiyi itakuwa ni jisiyo tu kwawe na kuije idha shaa yahdini chiwaye na sula batakurongora ye. Isa tena shakaba kudra ya mujitu subhanahu wa ta'ala sondoke kutumila hiyo kila moyo ni kutadhalata kisai umbilila kila mundila ya mujitu mumbililo kutoka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Mtume ya Rasulullah chwa moyo kila moyo andikilila na kudra kwa janani wa muloni shaqi saidi zote zandishila basi sichilatika mbele kila kitu hizo zandishila tu mambile tadhalatani fanyani فكل ميسر لما خلق له. أدين Mtume sallam kama qala sallallahu alaihi wasallam, kila moi mujitu mfanyize sahali yentira yaye mandikililo je mtu mema mfanyizo sahali amalize mfanyizo ijeze na uje mtu mmovu naye hushika ndiraye huona kuijisa lazima mtu kwa yeye kutadharata. Na mkimaliza yingine yakendra ondoko upeleko muntu maasa mujitu takasti naye na iwo mujitu na mamino na iwo qiyama yiko na iwo adhabu alqabri yiko na iwo malaika wanakaandika mujitu kushuhudia kakasti ni tulul amal ni kuwawe na khabaru huyo ipupa Kuru kwawe nayo amal na kuhadani wami ntahasatu mini mujana tu isatu lata dunia ni siku mbili lata mbeni isterhere michwa mtu mzima mudamita kusitini 70 takuondoka mitakenda hija mitakenda shitira hapo mzima dhambiza zote taksamehoa tulul amal wawe nakhbaru huyo hope wa mitasami ni chihaba tu mitaksamehoa tu dhambiza umri wiko tunakhambilo yuzi mini sisi tunakutama khutba jisi ya jima jimalizo yadile mujitu menewe wa moi sawa o Ramadhani watakamilisha wa hawakamilishishi wa moi watamania koma tawakoma wa mo wako makane wako. Wallahi mjana alikombeleka mujitu na mrehemu mjana Sharif Simba mujitu mrehemu saa 7 tu alikuwa jana khutba ya jima saa 8 baada ya saa moto ondoshere zenu nyumbani manzine chabila file la pili ya pili alikozishila isa tulul amal maadamu huwa inamghuru wa min tasani jahabatu wa min tasani ujanatu tasani afiyatu kila kitu hiyo nafaruhi hopu ya wanafakhi. Hizo ndizo katika sababu kumpeleko muntu chadire ya kandra ni makorsho maovu ama mahala mbovu sababisha muntu maansa mujitu. Ya pili wawe ghafirishire na hadafu we uzila kasani chiwawe hisi takuondoka maansa mujitu imani yo chiwa dhaifu takhpisa hawa ya nafsiyo kulko mahaba ya mujitu na khpendo hupisi na yane chadire ujahli isimulo adhabu ya mujitu thawabu za mujitu halali haramu. Tuna khatir kizilawanganya ya tano ni waswasatu shaitani ama al-ightiraru bi'afwi llah, kughurika na afu ya mujitu subhanahu wa ta'ala, ama ikhtinda tamaa na rahma ya mujitu subhanahu wa ta'ala, ama tulul amal isa ama mukhalatatu ahlul maasi warafiqu su, wawe na kudangamana nayowenza ama kudangamana na watu wa katika maasia wanaije ama na umenza mmovu ndiye takuondoka kupeleka kupotea katika chisima cha maasia wako onda mara moto sigareti hii ni mara moto so chitu wa hii ni yo khamri hii ni kasharbati tu ni barti ni sur mara moto bigaita mambelewe wembe dara chilawe suyu mke huyu mwanamke huyu bana kupenda naye na huyu kumbe mbeko naye mara iko khimfa bawe mara ita pam wawe na mono kuvuta doroga wawe mono kuna khamri wawe na mono kwa mimi nishire katika mirimba na kila kitu asilie ni menza movu mwenyezo ndira hizo mbovu ndira za ng'ombe ondoshero kakanyishiro kahimahima chimalize chivile shida ni hizo sababu za mtu kuondoka maansa mujitu na na miwo mujitu na kuije ni hizo isa tena nini dawa tele ninio ya kandra ni almuhafadhatu ala salati kuondoka kuhafidha sala tano. Sala tano Mujitu subhanahu wa ta'ala inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala hureba maovu fahsha izijezina na jambo mbovu hureba mtu kuondoka kwa aina kuhafidha. Ya pili dawa kuu ni ghaddu albasar, matoyo kuondoka kihafidha kiishkizantini katika awe na kinendo. Mujitu subhanahu wa ta'ala qul lilmu'minina waambile waumini wabli yaghuddu min absarihim, mato yao wanaishikizentini so ndo kulangala wake kulangala uyu nangalile mtamanish khadarat khudha naye tafanyisi yalla mara takumiminika kazina na jabu mbovu ni khotelelo ni aje mato hadi wayahfadhu furujahum na kuhafidha farji zao. Chimaliza ya tatu ilzamu listighfari, dawa nkuru ni mtu kulazima tauba na istighfari. Shetani chokupoteza fakata toba, shetani chokupoteza fakata toba, akhiri takwadani una kumbashiza wakati na kumbashiza wakati kila mara. Mujitu subhanahu wa ta'ala inna Allaha haqiqa mujitu yuhibbu tawabina, wapenda awaje watu hurudorudo kakuleta toba, kila mara hurudorudo kakuleta toba. Na moi katika muhimu Mujitu subhanahu wa ta'ala shfaramire Qur'ani shfaramire Mtume sallallahu alaihi wasallam shfaramire waye mutu na kuwa nao menza msura as-suhbatu saliha, menza msura ni kama mtu na kutawala na baharia uje baharia chiwawe zamire takuondoka khudirka khushika kunini kila kitu, lakini chiwani ni waviri nondo shire ningile kaka swimming deep ama tawala ikuru nondo shire nurushire mimi nishire walwino anisi kowela walwino mtakuzama ntakufa ama uje menza movu yeba haisi kowela takhuzika nawe takhumimina walwino takuzama ntakena buloni isa tena, lakini menza msura karkawe khupetro dibu takuondoke takowela Takushika mkono khutia baterani khudirka ama isitwawe kuragisha sala takhambira chila chisale tunasoma Qur'ani mibasomere kadha leo tadhala tanawe mina kenda umra kuona ish kenda umra mina mekenda hijama ka unawe kuonai mina jabu iza haramu tie mujitu chila wishkase darsi menza sura tupeka mana sura menza movu ni maradhi maovu ni hatari. Shimaliza moyo katika dawa kuu ni ayaka wal yas, inde tamaa tahadhara tinda tamaa kwa mujitu akusamehe, mujitu takusameha ruda ruhuyo mujitu dhambi zote ughafira. Na moyo katika dawa nkuru ya muntu chizamansa mujitu ni kuwashughulisha nafsio na jabu za kheri. Shetani sukupate we kwa kuwakti wepeke faragha wepeke mtanani ni minza takumutu takuije takuondoka taratibu takutia jawabu jitani takuondoka takufanya azmi kwa wewe kufanya takuondoka takufanya nisa tena shetani chukutile jambo mbovu shetani kako ondoka rudaka mujitu subhanahu wa ta'ala fakata sala rakaa mbili amashika Qur'ani amafanya iji chiza chilata takhinenza takanza kuangalia filmu miovu takanza kuangalia mipicha miovu takanza kuda na watu sambovu ni hatari wakati stereze. Nyingine ni muntu waye na kiva na nafikirila hatari ya muntu maasi mujitu ninio mara wewe kaka maasia neno khamri takufa be kama alkulista mara ondoshewe nafanywa zina wako watu moyo hapa malini si moi mzungu na yena umoira muke oyo kazina kaize fili sio mara we ondoshero umo katika miriba tete sahiha miaka 25 mitakulipa kitu hichi na kila kitu na mujitu na yuko hizo haramu kila kitu habardari we kuondoka baada siku 15 ifilile mzigo oyo wote nakenda nao mbeza mujitu subhanahu wa ta'ala. Kiwa khatari ya maasia kiwa mtu wayo patasuul khatima hatima mbovu mara hiyo amali mbovu hiyo itakumalawe uko iluke na kufanywa amali hiyo mbovu takupa mbovu mathalan tasala mara tukufawi tariku salati na kenda piwe kabrini kako peke isa tena akhiran ni ilmu kiwa niyo halali niyo haramu mujitu upendani tume hupendani masahaba washfanyai wadadhaletei watu wema wadadhaletei sira ya mtume walikoi wote washfanyai wakiwa mtume walikoi nawe kuondoka kurahasha ndile kama hiyo ya takuliwana hapa duniani na akhira. Na akhiran dhambi zote mujitu sameha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sitahadharishize zaidi hadire hadithi pokea Nabii Hurairah radhiyallahu anhu ardah hadire kullu ummati muafa ummati wote tasamehuwa dhambi zao tafanywa chirudaka mujitu chiyuta chileta wao harudiri na ije watasamehuwa di illa almujahirina awaje hawasamehuwi ni awaje hufanyuka jahri waziwazi maana ni niyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ziza hadiri ni kuwawe ondoshere fanyize dhambi masku mujitu khistirile ondoshere fijiri na kulaliza bwana jarashi fulani niendelee naye nifanyize jisi michitu fulani nenzere mibatete bangi hiyo mpele riba michitu fulani iyo siri dhambi fanyize dhambi kulu mujitu khistirile istirishire sondoke fedheha huyo mbele za watu wawe dhambi hata so chintu mujitu chiwa ba chiije ba kwawe dhahiri khabardari malaika ba kuoda na fakharila ba wawe fanyize chitu icho ubora ama kufanya ama zina ama jambo mbovu kwawe nakufanya proudly hata tunamtia mtu jisalelo wavulio na kulurana unafanya madhambi na kuzulua yanafanywa mtu tunamtia isma mtu isa tena hapo ndio aoya Mujitu subhanahu wa ta'ala ghadhabika wada ni kama hawasamihi. Isa tena chimtie Mujitu subhanahu wa ta'ala chirudi kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala mwezi wa Ramadhani umalize chondoke nasi kidadhalate baada ya Ramadhani chizore hakizi chisalle meziwa ichisalle asbu'iwa ichisalle siku moiwa kesho itakuwako haiwa mujitu nayo chirudeni ka mujitu shafishaneni chirombeni mujitu subhanahu wa ta'ala shitakabala za shifanyizo chirombe na shipa tawfiki umri chisalilo shifanye khairi chirombe sishtaye roho zitu illa nasi chimo katika ndila ya khairi chipate husnul khatima chipate fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Barakallahu fik Sheikh Muhammad, jazakallahu khairan. Darsi hakika muhimu zaidi sho nidnakhud darsi sura wallahi zafanyizo Lakini tena mujitu anafanya watu wakutumikia Sheikh Muhammad shida dibu za kwa nini Sheikh Muhammad sasa kwa fungula watu mija pumua pamoi sisi kanaamini sahani ghalta vazungu awa wachisilima hudadarata dini hiyo kubarata sura na hudadarata kutumikira kwa ayi chintu dhambi kwa hawafanyi nakhtashamika thamini mbenu hiyo, lakini sima Islamu nakhtasha maana dini vingi majora taqomi hawameri kubarata sura izo dhambi maana zive nangangu sisi ni mbeni jabu yeji sasa Sheikh Muhammad kuna hiwe.
Si iko mfano watamino hado muntu chiwona maskunoka fijiri hata chiwona ikambara utia. Chiwona muntu inoka masku hata chiwona ikambara utoshani noka utia. Isa simbe utoshani alhamdulillah mbeni neema nkuru sichwasisi zila Islamu wazere witu wazere wa wote kwa wana Islamu ni katika neema nkuru za mujitu, lakini ni very reluctant wa basi tena mi ni Muislamu aminire kwa mi basi janna kama ntituba shitakenda kiingira tumine kwenda kabrini majisini litakiingira mujitu na kufurahi. Isa awaje chimbele vene minza dhulumat ya kufri na ijeze vene isa tena mudai uona nurul imani ondoka hishikaka mikono miwili hishiko utia kwa aina kitoa. Isa tena kabidoa thamani ya muntu thamani ya afia na iwone muntu maridhi muntu na afia haisi thamani kwa haya tana uchitu chukuru chino maana, lakini je muntu maridhi na awadho taabani hospitali na iwa thamani ya afia ni hiyo muntu na thamani ya usinzizi ni nani mathali mtu ay masurala me hondoka ulala hondoka papo pata usinzizi hata mara umshukuri mujitu, lakini kwa muntu wiki nzima mara anapata usinzizi kudadara na kuna dawa na kwenye ingine isa huyu na iwa thamani nayo ni jinsi kila chitu chiwa thamanie takishkuza waliko kisa shadara ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mke waliko filila na maanawe baada ya kufa kaleta kabrini kake na kula na tangila nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ambile sabarata isbir wahtasib sabarata inda ajrizo kama wehisimi impeto weke khupatawe uni jisi jisi ondoshere basi Mtume sallallahu alaihi wasallam basi sabarata chinendra mama chimila jambira wento na iwa mbele oyo wawe kudo na jisio kijisio nani mambile sisi mambile ni Mtume sallallahu alaihi wasallam fakata nimeenda ya Rasulullah basi mitete sabri nakhtara iji ahtasib na kwenda jiza mambile as-sabru inda sadmati al-ula mutakanre khupetu yudarba bene sio khtangila kula manini mijin kwa wena mije kula mtu ije lakini ndatile nani nitakuishai bibasteji hizo zote zirebela isa chiwa thamani ya chintu ama chiwa thamani ya muntu khililo kako nyumbani chabilo uni parasidete na kuwe baada dakhambi takfanya khamu nkuru lakini chabilo ni muntu adi tumara ta mjibisha tamfunguli nao ni jisio chiwawe china iwa thamani ya dini yetu isa waji wazungu wana iwa wana kifanya research wana kipenda wana kulangala wana kuracha wana kutumia kila chitu wana kuondoka kusilimisha si mara takuzoa ondoshayo asilimisha zeka moyo dini Sayyidina Abubakari pite dini tukapapo paketa wajimbashirina vijana sita ndio asilimisha. Sasa sio jinsi ya bugao hiyo thamani ya hiyo chintu chisoma chiwa kidadharata chitakimishe Uislamu wetu. Lakini wazungu wallahi ndio wanakimisho zaidi kuliko sisi katisha zaidi. Khair inshallah.
Hakika hakika chiwafungule watu Sheikh Muhammad tuarangale kana wanasula suali ama chitu mape kuza inshallah.
Marhaba.
Sheikh Ahmed Abraro kuingia lakini lazile mkhalochisi aye sisi nana khadro weruwe na khadro kishpa salamu wajana wamo Shekawes.
شيخ أبو بكر، السلام عليكم شيخ أستاذ، أهلا وسهلا.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Haja habari gema.
عمان الحمد لله الحمد لله، ما شاء الله درسي معناه واضح ما شاء الله، بقازة هدي صورة to the point furahia
Wewe na hiyo kwa ile haja mo.
msa sura ni kwa min khaja lakini wewe ni mkula.
Naam naam naam.
Ah, أحسنت أحسنت.
Gema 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 inshallah. Inshallah.
Rabbi yasir inshallah. Darsi kama hizi sinen rasi zuboa sinene nasri ya mujitu itakishikila tu inshallah taala.
Hakika hakika.
Hakika.
Naam, Umari umo naye uko Umari?
Mari
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليك
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Umar, habari gema?
وعليكم السلام أستاذ، خبرنا خيرزو.
Marhaban marhaban, izidena alio.
الحمد لله خير ما شاء الله. شفرهية درسي كويرودية بعد رمضاني na موضوعي ما شاء الله موضوع سورة ما شاء الله mujitu nafanya watu waje maeneo kaso utumikiwe إن شاء الله.
Inshallah inshallah. Bugao chuwa ziko suali jisakandra wanakutumile we bikina kuyo zitakupata kujiboa wantu ni muhimu zaidi kwa swali zao wanapata kujiboa inshallah taala.
nijisi.
Mtu na wako ndila WhatsApp mola mna wape swali zao wanaweza kutumila wanawishoa waje gruponi kama mapema isahau kunidhamishirizoa swali zao inshallah.
Inshallah inshallah ishtakfanya inshallah ishtakfanya. Basi Sheikh Mohamed sinakhtasha kwa wakontu wengine hapa tukuijo shitakumaliza hapa mujitu kwa thawabu Sheikh na kutadhata jabu zano za fanyo sio sahali kupatikana, lakini tena mujitu kwa thawabu inshallah.
Mujitu ashtakabala wote vitu inshallah taala. Rabbi yassir inshallah.
Amin amin. Basi tena mujitu kama Jumapili na kuyo inshallah waradini wote.
Haya tena, haya tena radhi inshallah.
Radin.